Tuvuke boda moja kwa moja hadi eneo la Bondo ambako atakuwa akizikwa Raila Odinga siku ya Jumapili. Tunaye Ibrahim Karanja na kikosi kizima wakiwa na kina Ruth Samoei, nilimwona Macharia kule na viongozi wetu wote wako kule. Asanteni sana kwa kazi kuntu ambayo mnafanya. Ibrahim Karanja, kipi ambacho kimefanyika siku ya leo? Picha zipi ambazo mmezipata? Tunajua kwamba ndugu yake mkubwa ashafika kule Bondo. Kipi kigeni ambacho kimefanyika siku ya leo?
Fred, labda nianza na kile ambacho kinafanyika dakika hii wakati huu ambapo tunazungumza na historia inaandikwa, manake picha ambazo zinaendelea ni kwamba dakika mbili zilizopita kaburi la Raila Amolo Odinga limeanza kuchimbwa rasmi, na picha hizo ndizo ulizonazo katika runinga yako, picha ambazo hazipo kwenye runinga nyingine yoyote katika taifa la Kenya au hata ulimwenguni, wakati ambapo historia inakuwa ikiandikwa. Dakika mbili tatu hivi zilizopita, kwa mara ya kwanza kaburi la Raila Amolo Odinga limeanza kuchimbwa hapa katika boma ya baba yake Kang'o ka Jaramogi katika eneo la Nyamira, katika eneo la Bondo, kijiji chenyewe kinaitwa Nyamira hapa, na ni baada ya kuoneshwa eneo hilo na kakake mkubwa Daktari Oburu Oginga ambaye ni seneta wa Siaya na pia kaimu kiongozi wa chama cha ODM aliyekuwa hapa yapata saa 1:30 hivi zilizopita, na akaja hadi hapa kutuonyesha ni wapi ambapo Raila Amolo Odinga atakuwa akipumzishwa. Na nielezee tu ni kwamba Raila anapumzishwa kando mita yapata 5 hivi kando na kaburi la babake, mausoleum ile kwa lugha ya Kiingereza ya Jaramogi Oginga Odinga, na ni yapata mita 5 tu ambapo Raila Odinga mwanawe Jaramogi Oginga Odinga atakapokuwa akizikwa. Awali tulishuhudia wakati ambapo Daktari Oburu alipofika hapa na kuelekea mahali ambapo makaburi mengine ya familia yapo, likiwemo kaburi la mama yake Raila, Mary Ajuma Odinga, na pia mwanawe Raila Odinga Fidel Castro Odinga na wanafamilia wengine, lakini walipoangalia pale hakufahamishwa ni kwa nini waliondoka pale, na uamuzi wa mwisho ukawa ni hapa, na picha ndizo hizi kwa sasa. Kaburi lenyewe limechimbwa kwa futi kadhaa. Kumbuka ni kwamba itakuwa ikielekea kwa futi 6, lakini ndivyo inaendelea. Wale ambao wanafanya hii wanajua kwamba wanafanya shughuli ambayo itakumbukwa, shughuli muhimu kwa taifa, shughuli kwa mtu ambaye anahusishwa kama baba wa demokrasia. Nikuelezee tu na pia tuone jinsi ambavyo hivi kaburi la Raila Odinga linavyochimbwa. Ni shughuli ambayo ilianza yapata saa chache hivi ama dakika chache hivi zilizopita, dakika 3-4 ambazo zilipita. Picha hizi ambazo unapatiwa moja kwa moja na Macharia Mbugua pamoja na Samdo hapa ambao wanakuandikishia historia, picha ambayo haipo popote, na sisitiza popote katika runinga yoyote humu nchini, katika runinga yoyote ulimwenguni. Na kwa sasa inaonekana kwamba ni shughuli ambayo itakuwa ikikamilika haraka, maanake ukiangalia inayofanikishwa na tinga, mashine ya kuchimba shimo ama mashine ya kuchimba. Kwa hiyo si binadamu ambao wanafanya shughuli hii kwa mikono, kwa jembe na mikono, bali ni mashine, na ni shughuli ambayo nafikiria kufikia dakika zingine 10, 20 hivi ikamilika. Siku ya Jumapili mwili ya Raila Amolo Odinga ikielekezwa hapa kwa kupumzishwa kwa mara ya mwisho. Bila shaka wakati huo itakuwa kwamba si watu wengi wataruhusiwa kufika hapa, manake itakuwa ni mahala ambapo ni familia tu, marafiki na viongozi wa serikali, pengine Rais William Ruto, viongozi serikalini, mkewe Mama Ida Odinga na wanafamilia ambao watakuwa wakifika hapa. Kwa hiyo mtazamaji, leo hii ndio tunaona ni kipi ambacho kinafanyika hapa katika eneo la Kang'o ka Jaramogi. Awali alikuwa hapa Daktari Oburu Odinga, alikuwa hapa pamoja na viongozi wa dini wakati ambapo alifika hapa na kuonesha ni hapa atakapozikwa Raila Odinga, alafu wakachukua jembe wenyewe na kuweka alama na kusema ni hapa. Kisha pakafanyika maombi ambayo yaliongozwa pia na viongozi wa dini ambao walikuwa hapa, na hiyo ilifanyika yapata saa 1:30 hivi iliyopita, na kwa sasa kwa dakika 6, 7, 8 hivi ambazo zimepita, kaburi la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tayari linaendelea. Nafikiria kwa sasa limeelekea kwa futi 2 hivi 3, na ni shughuli ambayo itakuwa ikikamilika kwa mimi mwenyewe kuangalia haswa kuchimba kabla ya Matayarisho ya mwisho pengine kwa dakika 10 hivi 20 zijazo, na hapa ndipo eneo ambalo baada ya miaka na mikaka watu watakuwa wanakuja kuoneshwa ni hapa ambako Raila Amolo Odinga alipozikwa. Pale kando ni alipozikwa babake, na ikizingatiwa kwamba alizikwa zaidi ya miaka 30 iliyopita, hadi wa leo watu wanakuja na kutoa heshima zao pale. Kwa hivyo hapa hapa patakuwa vivyo hivyo, miaka 10, miaka 20, miaka 50, miaka na mikaka zijazo, watu watakuja kutoa heshima zao kwa Raila Odinga, wakati ambapo watakuwa wakisoma kuhusu jina lake na kusoma kumhusu. Ni hapa ambapo watakuwa wanakuja na kuoneshwa alipolazwa kiongozi ambaye alitoa maisha yake kwa taifa la Kenya kwa zaidi ama kwa takriban miongo minne. Fred, ni historia ambayo inaandikwa, historia ambayo NTV kwa njia yake, kwa njia ya aina yake kivyake inafanya na kukuonesha wewe mtazamaji kwa jinsi ambavyo haujaonyeshwa kwingine popote katika runinga yoyote ama katika picha zingine zozote ulimwenguni. Fred, tunatamatisha, baadaye tutakuwa tukizungumza pengine na wale ambao wanafanya shughuli hii, tujue anaitwa nani, maanake pia jina lake litakuwa likiingia katika kumbukumbu za historia kama yule bwana ambaye alifanya kuchimba kaburi la Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo watakapokuwa tu wakimalizia, tutasemezana nao tujue yeye ni nani, ametoka wapi na inamaanisha nini hii kwamba leo hii yeye ndiye aliyejukumiwa kufanya shughuli hii muhimu, shughuli muhimu kwa taifa la Kenya, shughuli muhimu kwa wote ambao ni familia na marafiki za Raila Amolo Odinga. Yule bwana pale ambaye anaendesha tinga tinga hii, yule bwana ambaye anaendesha ama anachimba kaburi hili ni bwana ambaye pia atakumbukwa na huenda jina lake pia likaandikwa kama mtu ambaye alihusika pakubwa katika safari ya mwisho ya Raila Amolo Odinga, ambaye aliwahi kuhudumu kwa viwango vya juu kabisa humu nchini, hata akawa ni waziri mkuu kwa wakati mmoja. Kwa sasa Fred, narejesha kwako ili tuelekee kwingine, lakini ndizo picha za hivi punde, ndizo picha za moja kwa moja kutoka Kang'o ka Jaramogi, kando mwa kaburi la mzee Jaramogi Oginga Odinga. Kaburi la Raila Amolo Odinga limeanza kuchimbwa rasmi na kwa dakika chache zijazo litakuwa limekamilika.
Shukran sana Ibrahim. Shukran sana Ibrahim Karanja, kazi kuntu ambayo mnafanya viongozi wetu wote mlio kule chini, wanahabari ambao mliko kule. Namsikiza Arnold Mwelekezi akisema kwamba bado tuko hewani, picha za moja kwa moja ambazo nakujia wewe mtazamaji wetu kutoka eneo la Bondo atakakozikwa Raila Odinga siku ya Jumapili. Ni picha ambazo hutazipata kokote kule, picha ambazo sisi ndio vigogo tunanasa kokote waliko, tunazinasa na kuletea wewe mtazamaji wetu hapa ndani ya NTV. Sababu tuko naye kwenye studio zetu aliyekuwa rafiki wa karibu sana, aliyekuwa